Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Mtangazaji kutoka EFM Radio. Utakuwa unafahamu kuhusiana kama ambavyo umeweza kusema ligi ya mabingwa barani Afrika ndio kitu ambacho tunakielekea huko, kwa maana Yanga na Simba zote zinaelekea kwenye michezo hiyo. Kwa hiyo mara baada ya mapumziko ya muda mrefu tumeona baadhi ya michezo tayari imeshapigwa. Tumeona National Ahli ambao walikuwa wanapiga na Belouizdad, mchezo ambao umepigwa usiku wa jana tarehe 16 ndio ambao unatuongoza sasa kuelekea kwenye mashindano mengine, kwa maana mashindano hayo hayo ambayo yanahusiana sasa na timu zetu za ndani. Simba nao wanasafiri kwenda kukabiliana na wanaelekea ASEC Mimosas, na Yanga nao watakuwa na mchezo hapa, na maana yake ya siku tarehe 24. Kwa hiyo ni kutakuwa na michezo ambayo Watanzania wanatakiwa waendelee kufuatilia na kuna nini ambacho kinaenda kutokea.
Tutazame mechi ya Dar es Salaam Young African. Tumeona mashabiki wa Dar es Salaam Young African walikuwa wanaomba sana National Al Ahly aweze kumpiga Belouizdad, lakini haikuwa hivyo, imekuwa sare. Pengine sare ya Belouizdad na National Al Ahly imemuathiri Yanga kuvuka kwenye group stage.
Kwa kimahesabu kabisa, ukianza kuangalia kimahesabu Yanga zilizobakia ni dua ili waweze kutoboa kuingia robo finali. Of course Yanga wakati wanaingia kwenye hizo hatua wao walijipa malengo kabisa kwamba wao wanataka kufika kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo wanacheza nje ya malengo yao. Kwa hiyo inawezekana pia haiwasumbui sana, hata kama walikuwa na malengo ya kufika robo finali, lakini haiwasumbui sana kichwani. Kimahesabu kama ambavyo unaweza kuuliza, unaweza kuona jinsi ambavyo grupu limeshakuwa gumu, kwa sababu ukiangalia National Ahly ambao wao walikuwa na pointi 5 kabla ya mchezo huo hawajacheza na Belouizdad. Belouizdad wao walikuwa na pointi 4. Yanga wana pointi 5. Ukiangalia Medeama wao wana pointi 3. Kimahesabu ukianza kuangalia sasa, Yanga walikuwa na nafasi kabla ya mchezo haujachezwa. Kwa sababu kama Yanga alikuwa na pointi 5, National Ahly wana pointi 5, ina maana kwamba Yanga na National Ahly ndio walikuwa na nafasi sasa ya kuona pengine wanaweza wakaelekea kwenye hatua nyingine. Sasa kutoka suluhu dhidi ya Belouizdad na National Ahly, Yanga tayari ndoto zao kama zinaanza kuyeyuka za kuweza kutoboa, kwa sababu kama National Al Ahly wangekuwa wameshinda, wangekuwa na hapa nafasi Yanga ya kuweza kuwa na nafasi nzuri, manake si manake hiyo pointi moja wasingeweza kuipata hata hao Belouizdad. Kwa unaanza kuona jinsi ambavyo kupatikana kwa pointi moja kwa Belouizdad kumewapa nguvu kwamba kumbe inawezekana. Ukipiga mahesabu yake vizuri utaweza kuweza kuona mwisho wa siku kwamba Belouizdad wana nafasi nao ya kuingia kwenye nini? Kwenye robo, endapo tu wakicheza mechi zao na wakishinda. Mfano mchezo kati ya Belouizdad na Yanga, huo ndo mchezo mgumu ambao Yanga au Belouizdad itaweza kuwapa nafasi ya uhakika kwamba wanaweza wakatoboa. Ukiniuliza underdog kati ya hizo timu mbili, kwa sababu mchezo unaofuata ni Yanga na Belouizdad tarehe 24. Yanga akifungwa, matumaini ya kwenda hatua robo finali yatakuwa yamekatwa, kwa sababu Belouizdad kutoka pointi 5 atakuwa na pointi 8. Yanga atabakia na pointi hizo hizo. Na Yanga mchezo wa mwisho atakutana na National Ahly. Inawezekana akaenda kushinda. Sawa. Mfano akishinda atakuwa na pointi 8. Sasa watakuja kuziangalia hizo timu zilizokutana mara ya mwisho, hizi timu zinagombania nafasi. Mfano Yanga na Belouizdad watakuwa na pointi yote 8 8. Lakini Yanga mchezo wa mwisho walifungwa na Belouizdad. Si ndio? Kwa bado ana nafasi. Tuchukulie Yanga wanakutana na wamemfunga Belouizdad. Wakimfunga Belouizdad, Belouizdad atakuwa na pointi 5, Yanga na pointi 8. Tunaenda kwenye hatua nyingine sasa. Yanga ataenda kukutana na National Ahly. Belouizdad anakutana na Medeama. Kama Medeama wataikazia Belouizdad, maana yake Yanga anapata nafasi ya kutoboa. Lakini kwa hesabu zako za kawaida, hebu ifikirie Belouizdad akikutana na Medeama, nani anaweza kafungwa? Kimahesabu ya kawaida unamwona Medeama atafungwa, pengine anaweza kupatikana sare. Lakini kama Belouizdad akishinda, maana yake atakuwa na pointi 8. Si unanielewa? Huo tunazungumzia sasa mchezo wa mwisho.
Kwa hiyo ukiangalia Yanga kwa jicho la karibu sana, unaona kabisa Yanga kwenye ligi ya mabingwa kutoboa kuingia robo fainali. Tuanze kuota ndoto na kupiga maombi sana. Ni kitu ambacho kinawezekana kwenye mpira wa miguu, lakini unamuombea Belouizdad. Kwanza umfunge, cha kwanza kumfunge, cha pili Medeama amfunge Belouizdad. Kwa sababu kama Yanga atafungwa na Belouizdad, manake Yanga akamfunge nani? Akamfunge National Ahli. Lakini Medeama amfunge Belouizdad. Umeelewa? Ambapo pointi zitakuwa 8. Watarudi pale pale kwenda kukutana. Mechi yao ya mwisho na kukutana ilikuwa ni ngapi ngapi? Wakati Yanga wakati wanacheza ugenini na Belouizdad walifungwa kama ambavyo nimekwambia. Kwa hiyo Yanga baada ya matokeo ya National Ahli na Belouizdad, tayari Yanga wako katika sehemu ambapo kuingia robo finali. Sawa? Kuna msemo ambao unasema ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Sinawezekana? Lakini ugumu ni mkubwa sana wa kupenya. Ngamia ni ile kamba inayopenya kwenye tundu la sindano. Ngamia, si ndio? Inayopenya kwenye tundu la sindano haipenyi kirahisi. Kwa tunazungumzia kwamba Yanga kuingia kwenye hatua robo finali mara baada ya draw ya jana ya dhidi ya Medeama, dhidi ya Belouizdad na National Ahli, tayari Yanga wako katika hatua ngumu sana. Kitu cha kufanya kwa Yanga ni kwenda kushinda mechi yao ya kwanza, ili Yanga wawe na uwezo wa kupenya kirahisi. Kwanza wazilipe zile tatu ambazo walipigwa ugenini. Nakumbuka alipigwa na Belouizdad ugenini goli 3-0. Kwa hiyo Yanga wazilipe kwanza zile, wampasue Belouizdad hapa. Hata 4, yani ukiwa na 4 atakuwa na uhakika zaidi. Sawa eh? Ukiangalia kwenye idadi ya magoli ya kushinda Yanga, magoli ya kufunga Yanga na magoli 5. Belouizdad na magoli 4. Kwa hiyo watakuwa na advantage ya magoli mengi, lakini pia hata akikutana inawafavor wao kwa sababu watakuwa wameshajibu yale ambayo walikuwa wamepigwa. Kitu ambacho cha mwisho cha kumalizia ni Yanga wenyewe sasa. Ile game ambayo watakutana na National Ahli wajitahidi hata watoe suluhu. Huko sasa umeshampiga 5 au 3. Maana yake kile ukitaka suluhu, hata mkikutana yeye akija kumfunga Medeama, maana yake atakuwa wako sawa kwa pointi. Kwa hiyo ukiendelea kwenye game ambayo inafuata Yanga dhidi ya Belouizdad, ni game muhimu sana ambayo Yanga inaenda kuamua wao kwenda kuingia kwenye hatua robo finali.
Kwa kifupi tuseme Dar es Salaam Young African wapo kwenye danger zone kuingia hatua ya robo finali.
Yaani wako kwenye danger, Yanga wako kwenye danger zone, lakini pia maombi ndio atakayowaokoa watoke hapo walipo.
Sawa, tuangazie kikosi cha Dar es Salaam Young African ni kama kwa sasa kinashinda lakini kwa kusuasua. Unadhani kimataifa labda pengine haiwezi ikawaathiri zaidi wakashindwa kupata ushindi kwa mechi zao mbili ambazo wamesalia?